Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nimekuja ili pale palipopinda pasipokuambiwa kweli upate kuijua hiyo kweli, na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Hivyo moja kwa moja kwa wewe ambaye unakuwa ukifuatilia vipindi vyangu, leo nimeweza tena kupewa mafunuo na mwongozo wa Roho Mtakatifu kuhusiana na swala zima la viongozi wa G20 na G7 waliokutana Indonesia kwa masuala mazima ya kuongelea juu ya vita na matetesi ya vita yanayoendelea katika nchi ya Urusi na Ukraine. Hivyo kichwa cha somo kimesimamia ujumbe unaosema tuone sababu ya viongozi wa G20 na G7 kukutana katika Biblia inatujuza nini? Hivyo tuone Biblia inatujuza nini, kwamba ni kwa nini hawa G20 na G7 wamekutana. Biblia inatujuza nini? Wakati wengi wanaweza wakawa wanazungumza namna ambavyo wanajua kuzungumza, lakini tuone mwisho wa mambo yote. Hata mtu anapokuwa na shida ama mgonjwa anasema sasa daktari amejaribu kwa uwezo alionao imeshindikana, basi twende kwa daktari ambaye ni madaktari wa madaktari, Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiyo msemaji wa mwisho. Hivyo neno Biblia hii ndiyo msemaji wa mwisho ambaye anajua nini ama sababu ya G20 na G7 kukutana. Na uthibitisho wa kibiblia umenijuza hivi katika maandiko matakatifu, katika hichi kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Isaya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hebu tuone inatujuza nini juu ya sababu ya viongozi wa G20 na G7 walipokutana Indonesia kwa mazungumzo juu ya swala zima la vita na matetesi ya vita ambayo yamepelekea dunia kukabiliana na adha ya mfumuko wa bei. Hivyo tuone Biblia inatujuza nini. Katika hichi kitabu cha Isaya 13 mstari wa 3 inasema hivi: mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu nilioweka wakfu kwangu. Kumbe Bwana yeye ndo amewaamuru watu wake. Na hawa watu ambao ni G20 na G7 ni watu ambayo Mungu amewaamuru na amewaweka wakfu kwake. Alafu anatuambiaje? Anasema, naam, nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu. Hivyo sababu ya G20 na G7 kukutana, Bwana ananijuza ya kwamba yeye ndo amewaweka wakfu na amewaita watu wake walio hodari. Unapowaona G20 na G7 ni viongozi walio hodari, amewaita kwa ajili ya hasira yake. Hivyo sababu ya kuwakutanisha katika mazungumzo unayoyaona ni moja ya kukamilisha hasira ya Bwana. Wakati wanazungumza namna gani wamdhibiti ama namna gani wafanye vikwazo juu ya huyu Putin ama nchi ya Urusi, moja kwa moja nao wanakuwa wanajipanga kwa lengo la kumdhibiti ama kwa lengo la kusapoti Ukraine ili kumdhibiti huyu Putin asiweze kuendelea na vita katika nchi ya Ukraine. Lakini kumbuka, kipindi kilichopita niliwaambia kwa nini Mungu mwenyewe ndo amemwamsha Putin ili apigane. Hivyo ukiona watu wao walio hodari Kwa Mungu amewaamsha kwa ajili ya hasira yake. Moja kwa moja nao watakuwa wanafanya mazungumzo namna gani waungane ili waweze kukomesha vita ambavyo Urusi anavifanya katika nchi ya Ukraine. Lakini wakati wanapojipanga ili wapigane na Urusi, ili hali hawajui kwamba Mungu ndo amemwamsha Putin ili aweze kupigana. Na uthibitisho kwamba Mungu ndo amemwamsha Putin na hawatamuweza, bali lipo taifa moja tu ambalo niliongelea kwamba ni taifa la Israel ndo watakuja kumalizika, ama vita hivi ndivyo vitakavyokuja kumalizika baada ya taifa la Israel kuanza kupigana na huyu Mrusi. Hivyo moja kwa moja utaona kwamba hawawezi kuweza kumdhibiti kwa lolote, kwa maana Bwana ndio amemuamsha ili apigane na aiteke Ukraine. Na nikakwambia uthibitisho uko katika kitabu cha Isaya 19 na ule mstari wa pili, alafu ukiruka wa pili utaingia wa nne, ambao wa pili unasema nami nitawaamsha watu wangu. Hivyo Bwana akisema yeye ndo ameamsha, hata mtu aliyelala usingizini unapomwamsha moja kwa moja kuna jambo ambalo unamwamsha ili alitekeleze. Ndio maana Bwana akanambia amemwamsha Putin na ameamsha mataifa mengi ili waweze kupigana, kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, mji juu ya mji na taifa juu ya taifa. Halafu mstari ule wa 4, Isaya 19 mstari wa 4 anasema nami nimewatia hao wa Misri juu ya mkono ya mfalme mgumu ama mfalme mkali, naye atawatawala. Kwa hiyo leo unapoiona anaiteka Ukraine, Bwana ameitia mikononi mwake ili apate kuitawala. Hivyo wakati viongozi hao wa G20 na G7 wanapojaribu kuungana ili waweze kuimaliza Ukraine, moja kwa moja wanajikuta ni moja ya kuamshwa nao, kwa maana Bwana anaambia naye amewaita watu wake walio hodari kwa ajili ya hasira yake. Kwa wakati huo wanapokuwa nao wanafanya mashambulizi, ndivyo hali itakavyozidi kuwa mbaya zaidi na watu kujikuta hali ya mfumuko wa bei kuongezeka. Na tunatoka hapo tunaona kwamba Bwana yeye mwenyewe ndo amewaita hawa G20 na G7 watu wake. Ndo maana anasema nam nimewaita. Kumbe wanapokutana Indonesia, Bwana ndo amewaita watu wake walio hodari ambao ni G20 na G7 kwa ajili ya hasira yake. Hiyo ndio sababu ya watu kukutana, ama ndio maana nimekuambia sababu ya G20 na G7 kukutana Indonesia. Biblia inatujuza kwamba Mungu ndiye amewaita, kwa maana ni watu wake walio hodari kwa ajili ya hasira yake. Isaya 13 mstari wa 4. Wanapokuwa wanakutana moja kwa moja utasikia kelele, mazungumzo yao ni kama kelele. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 13:4 inasema kelele mlimani, kama kelele za watu wengi sana ambao ni hawa G20 na G7, kelele za falme za mataifa. Kwa hiyo hawa ni falme za mataifa wanaokutana kama G20. Anasema kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anapanga jeshi kwa vita. Hivyo mnapowaona wanakutana na wanawaza namna gani tuweze kumdhibiti Putin, hapo ni Bwana Mungu wa majeshi anawakutanisha hizo falme za mataifa pamoja, kwa maana Bwana anawapanga kwa ajili ya vita. Kwa hiyo ukiona wanakutana kama mataifa ya magharibi, namna gani waweze kumdhibiti ama kummaliza Putin, hiyo ni moja ya Bwana anawapanga kwa ajili ya vita. Kwa hiyo hivi ndivyo vile vita vikuu vya dunia ambapo wanapokutana kuungana, hivyo ndivyo hasira ya huyu Putin, ndipo wanapoamua kutoa majeshi yake na kutoa vile vifaa ama zile zana ambazo zilihifadhiwa miaka mingi ili aweze kukabiliana na hawa ambao nao Bwana amewaamsha ili waweze kukutana kwa mazungumzo namna gani waweze kumdhibiti Putin, ili hali Putin ameamshwa na amepewa agizo na Mungu ili aweze kuiteka Ukraine na ili aweze kupigana na mataifa mengi. Ndio maana anatuambia katika kitabu cha Isaya 13 mstari wa 5, anasema watu waliotoka katika nchi zilizo mbali. Kwa hiyo hawa G20 na G7 kila mtu ametoka katika nchi iliyo mbali, toka upande wa mwisho wa mbingu, na Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote. Kwa hiyo Bwana ndo anawaamsha. Kila mmoja anatoa silaha yake ya ghadhabu, lakini Bwana ndo aliwapa uwezo wa kutengeneza silaha hizo. Kwa hiyo wanapokuwa wanawaza kuchukua silaha hizo ili kuangamiza, Bwana ndio anaangamiza nchi kwa kupitia hawa G20 na G7 na huyu Putin ambaye anaiteka Ukraine. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wakati unapowaona wanapokutana na mazungumzo yao, wakaona kabisa hakuna jinsi yoyote zaidi ya kuitia nguvu Ukraine. Hivyo moja kwa moja wanapokuwa wanasema kuisapoti, huko wanapigana na kitu ambacho hawakielewi, kwa maana Mungu ndo amemuamsha huyu Putin ili aweze kuidhibiti Ukraine ili ile mbolea isipatikane, kwa maana nimekuambia Mungu ndio amesema anawaondolea wanadamu posho ama anawapunguzia posho. Ndio maana chakula kimekuwa bei duniani, lakini Mungu ndo ameyaruhusu hayo. Ukisoma pia kitabu kile kitakatifu cha sheria ufalme cha Yoeli 3:11 utaona uthibitisho mwingine ambao Mungu anawahimiza hawa G20 na G7 waje. Hebu tuone katika hiki kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 11 anawahimiza waje. Ndio maana ukiona wanakutana katika maeneo yoyote pale ili kuongelea juu ya swala la vita ama juu ya swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, yote mabadiliko haya nilishaongelea kipindi kilichopita kwamba wakati huo wanasema mabadiliko ya tabia, nikasema kwamba Mungu amesema tabia za wanadamu ndio zimepelekea akaharibu sura nyingi za nchi ambazo wanasema ni hali ya hewa ya ukaa ama wanasema ni hali ya mambo ya mabadiliko, lakini mwanadamu ndio anapelekea mpaka kuharibika na kuharibiwa kwa miundombinu ama kuharibika kwa sura za nchi zao. Hebu tukiacha huko kwa habari ya hewa ya ukaa, tuone kwamba Mungu ndo anawahimiza G20 na G7 waweze kukutana kwa ajili ya vita hivi. Yoeli 3:11 anasema fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja. Kama mnavyoona wanakutana Ujerumani G20, G7, kama unavyoona wamekutana Indonesia. Anasema fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huku watelemsheni mashujaa wako wote, e Bwana. Hivyo unaona na mashujaa wale ni mashujaa, wanaamua kukutana namna gani watoe zana zao za kivita ili kukabiliana na vita. Hata unapowaona viongozi wa Kenya, viongozi wa Kongo, viongozi wa nchi ya Somalia ama Ethiopia, wengine walipokutana Kenya, moja kwa moja ni Bwana anawakutanisha, anasema fanyeni haraka mje. Unapoona wanapokutana kwenda kuisapoti Kongo ili kupigana na hawa waasi wa M23, yote ni Bwana anawakusanya, anawatoa walipowatoa, na anasema wateremke.
Ndio maana nasema jikusanyeni pamoja na huko wateremsheni mashujaa wako wote, e Bwana. Kumbe Bwana ndo anawateremsha hao mashujaa. Unapowaona wanatoka Kenya, unapowaona wanatoka katika mataifa kadha wa kadha, Bwana ndo anatimiza kisasi chake juu ya mataifa ambayo yamemkufuru, juu ya mataifa ambayo yamefanya mambo yasiyompendeza. Kwa hiyo anawatumia wale wale wanadamu waliowapa akili ya kutumia zana, ya kutumia risasi, ya kutumia mabomu, kwa maana ni wakati wa kisasi cha Bwana ili kuipigania Sayuni. Na tuone lengo la Mungu kuwakutanisha ni kuwatumia ili kuangamiza, kwani ni wakati wa kisasi cha Bwana. Na uthibitisho ni katika hichi kitabu cha Isaya 13 na mstari wa 6 unasema, pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi yatokao kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo pigeni kelele za hofu, maana ni siku ya Bwana i karibu na itanyesha kama maangamivu. Kwamba watakapokuwa wanasema sasa watoe zana zao za kivita, hawa G20 na G7, huyu Putin na anapoendelea kutafuta kuongeza wanajeshi, utaona na huyu Biden akitafuta namna gani waweze kusapotiana. Utaona Irani, utaona South Korea nao namna gani wanatoa vitu vyao ili kusapotiana, ili kuweza kushinda. Ndio maana tunaona anasema ni wakati wa maangamizo. Tunaona tena uthibitisho mwingine au lengo la Mungu kuwakutanisha wa G20 ili waweze kutoa zana zao kusapoti. Wakati wanasema ni kupigana, ndipo wanapomchochea zaidi huyu Putin, anaendelea kupigana na mataifa mengine. Na hapa ni kwamba Mungu ndo anataka kuangamiza, lakini kwa kupitia wale watu wake walio hodari kama Putin, G20 na G7 ambao ni viongozi wanaokutana ili kujadili namna gani wavikomeshe vita vya Urusi, wakati Mungu ndo amemwamsha ili aweze kudhibiti Ukraine kwa kile chakula, kwa sababu ya wanadamu kumkasirisha Mungu, na ile diesel na ile petroli na ile gesi na ile ngano na ile mbolea, ili kuthibitisha kwamba mwanadamu amemkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaamsha ili waweze kuidhibiti ngano kwa niaba ya Mungu. Tuone tena kwamba lengo kubwa la Mungu kuwakutanisha wa G20 ni ili kuangamiza, kwa maana ni wakati wa kisasi cha Bwana. Katika kitabu kile cha Sheria Ufalme cha Amosi 5:18 mpaka 20 inasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala sio nuru. Tunapoona njaa ni giza. Hata tunapoona watu wanapokabiliana na njaa kama Somalia, kama mataifa ya Afrika kwa ujumla, inakuwa ni giza kwao, kwa maana wanategemea msaada kwa mataifa yaliyoendelea ili ile ngano waweze kuwasaidia waliokabiliana na njaa. Ndio maana anasema ni siku ya hasira ya Bwana. Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Ni giza kwa walio na njaa, wanaokuwa wanajua kwamba yamkini mataifa yaliyoendelea ndio yanaweza akatoa ngano kutusaidia kama wafadhili. Anasema ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu. Tunaona mataifa yanayopigana, wale raia wananchi wanakimbia, na tunaona katika Amosi 5:19 inasema ni kama mtu anakimbia simba ama anakimbia vita, alafu akakutana na dubu, kwamba kule anakokimbilia nako wanakuta hamna chakula. Au aliyeingia katika nyumba akauegemeza mkono wake akakutana na nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza na wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Huko wanakokimbia kwenye mataifa mengine wanawaza watapata mwanga. Wanapokimbia nchi za jirani wanakutana pia na uhaba wa chakula, uhaba wa maji, uhaba wa ngano, uhaba wa mchele, uhaba wa nyumba za kukimbilia. Hiyo yote ni moja ya kukuambia kwamba ni wakati wa kisasi cha Bwana. Tuone tena lengo la Mungu kuwaamsha, na wanapopigana unakuta mataifa yale wanaoungana kama Kongo, nenda wa Kenya, nendeni mkawasaidie Kongo, kulingana na hawa waasi wa M23. Wanapoenda kule wale wananchi wanakimbia. Wanapokimbia ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu. Halafu tunaona tena lengo kubwa la kuwakutanisha ni ili kuangamiza, kwani ni wakati wa kisasi cha Bwana. Na uthibitisho ni katika kitabu cha Sefania. Sefania 1:7. Sefania 1:7 inaniambia, nyamaza kimya mbele za Bwana, kwa maana siku ya Bwana hii karibu, kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Unapowaona waasi, unapowaona mapigano yanaenda, nchi zinapoenda kusapoti nchi zinazopigana, Mungu ndo ametoa dhabihu. Dhabihu ni kama watu waliojitoa kama sadaka. Ukiona Kenya inaenda kuisapoti Kongo, wale majeshi wamejitoa kama dhabihu, wamejitoa kama sadaka, kwamba liwalo na liwe. Wengine wanakufa kama wanaotaka kuisapoti Ukraine. Ina maana majeshi yale yanayoisapoti, ina maana liwalo na liwe. Wale wanaitwa wageni wanajitoa kama dhabihu, maanake wanajitoa kwamba wengine hawarudi, wanakufa kule. Ndio maana nimekuambia ni siku ya kisasi cha Bwana. Na mstari wa 8 anasemaje? Sefania 1:7 anasema, na itakuwa katika siku ile Bwana, katika siku ile ya Bwana, siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Manake mataifa mengine wanapoenda kuisapoti kama Kongo ama Urusi, wanakuwa hata na mavazi ya kigeni. Manake yale magwanda yao ya kijeshi hayafanani na magwanda ya mataifa yanayopigana vita. Hivyo Bwana ndo anawaleta nao wanakuwa ni kama dhabihu, nao wanajikuta wanakufa kwa sababu hawajui ni wakati wa kisasi cha Bwana. Kwa hiyo wanaenda kichwa kichwa tu ili kuyasaidia mataifa yale, lakini nao wanaangamizwa vibaya, kwa maana hawajui ni wakati wa Bwana na wanashindana na Bwana, kwa maana Mungu ndo amewatoa ama hao waasi M23, na Bwana ndo amewaamsha hawa G20 na G7, na wanajikuta wanapigana na Putin ili hali wasijue kwamba Mungu ndo amemwamsha ili apigane. Na Mungu akiwa ameamsha watu wake, ina maana mtashindwa vibaya, kwa sababu Mungu ameshampa uwezo, ametia nyenzo, amewapa silaha za kutosha ili kuangamiza nchi, ili kuangamiza mataifa yanayoungana kuisapoti taifa ambalo Mungu ameruhusu lipigwe. Utaona pia kwenye kitabu cha Malaki 4:1, kwa maana angalia, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi. Hivyo watu wote wenye kiburi watazamie kupigwa, na watu wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana, hata haitawaachilia shina wala tawi. Tunaona nyumba zinavyoharibiwa, tunaona miundombinu ya nishati ya umeme hapo Ukraine, nishati ya miundombinu ya maji namna gani inavyoharibiwa. Angalia Kongo, angalia Rwanda, angalia Somalia. Bwana ndo anawaamsha, kwa sababu ni watu, ni nchi zenye zilizojaa watu wao wamejaa jeuri, wanatenda uovu, na anasema watakuwa kama makapi. Lakini tambua kwamba Bwana ndo amewaamsha waasi wa M23, amewaamsha waasi, amewaamsha wa G20 na G7 ili waweze kusema tusapoti ili tuimalize Ukraine Tuimalize Urusi wakati Bwana ndo amemwamsha Putin? Na kama Bwana ndo amemwamsha, Mungu ndo anaitia nguvu mikono ya Putin ili aweze kuikabili Ukraine, ili moja kwa moja ile ngano na huku Urusi ile mbolea na ile diesel, watu wajikute wanaadhibiwa, kwa sababu ni wakati wa kisasi cha Bwana. Nahitimisha somo hili kwa kusema hivi: wale wanaolicha jina la Bwana Mungu wa majeshi hawataangamia. Kuna watu ambao wanamcha Bwana wakati wengine wanateseka. Watu wanaomcha Bwana hawataangamia juu ya watu hawa walioamshwa ili kupigana, kwa maana Mungu hatawaangamiza wenye haki na waovu. Mungu hatawaangamiza wabaya na wema. Na uthibitisho ninaenda kuhitimisha katika kitabu hichi cha Sheria Ufalme cha Malaki 4 na mstari wa 2 hadi wa 3. Anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu. Hivyo kama kuna taifa linamcha Bwana, mnapaswa mumche Bwana. Na kama kuna wananchi wanamcha Bwana kwenye taifa lolote duniani, waendelee kumcha Bwana. Maana anasema jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Hivyo Mungu anasema jua la haki litawazukia lenye kuwaponya wale wanaomcha Bwana, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa hiyo wale ambao wanamcha Bwana hawatakabiliana na adha za hawa waasi wanaoamshwa kama M23 ama G20 ama G7. Kwa maana anasema nanyi mtawakanyaga waovu. Kwa hiyo wale wanaomcha Bwana katika kitabu cha Malaki 4:3 inasema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wakati wengine wako kwenye giza ambapo hawajui Mungu ndo amewaamsha, ama hawa G20, G7 na waasi wa M23, basi amenijuza ili utoke kwenye giza, ili umche Bwana, ili usije ukaangamizwa, kwa maana ni kisasi na ni wakati wa kisasi na adhabu kwa walio jeuri na walio waovu katika ulimwengu wote. Amen.